Siku zote unaambiwa mafanikio ni kuyatafuta bila kukata tamaa. Ukikata tamaa utatengeneza nafasi ya kutofanikiwa. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Huwa TV, na furaha kubwa sana leo Jumamosi ya Julai 4 mwaka 2020. Usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Mimi naitwa Steven Otumo, mwamba wa Kusini. Nianze kulitazama gazeti la Mwananchi. Mchujo wa wagombea urais Zanzibar waanza. Kamati maalum ya kutana kuchambua walioomba kupitia CCM ni katika ukurasa wa 3. Lakini corona imetufundisha kujitegemea, ni Majaliwa huyo, ni katika ukurasa wa 2. Njelu Kasaka wa G55 afariki kuzikwa kesho, habari katika ukurasa wa 3. Andengenye au kwao ukuu wa mkoa, Mwari astaafu. Lakini katika gazeti la Nipashe laandika Askofu Shoo aomba radhi, ukurasa wa 2. Mwanasiasa mashuhuri Njelu Kasaka wa G55 afariki dunia. Mbaroni kukutwa na noti 600 za CCM, ukurasa wa 2. Majibu ya TAKUKURU hoja 10 za Chadema, habari katika ukurasa wa 2. Lakini gazeti lenyewe la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, laandika Majaliwa, tutaimarisha viwanda vidogo na vya kati. Askofu Dr. Shoo aomba radhi waliokimbiwa na madaktari wa COVID-19. Mchujo wanaowania urais Zanzibar leo, ukurasa wa 3. JPM amteua Andengenye kuwa RC, ni katika ukurasa wa 2. Gazeti lenyewe la Mtanzania Fikra ya Kinifu yaandika Chadema TAKUKURU wazidi kuvimbiana, Njelu Kasaka aaga dunia. Uteuzi wa kimikakati, Andengenye apewa kazi Kigoma, Godwin ahamishwa Temeke, Mlawa wa magereza apelekwa Kilombero, makatibu tawala wanne, makatibu CCM wapewa ukuu wa wilaya, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Jamvi la Habari laandika shughuli zilizotufikisha uchumi wa kati, miundombinu ya usafirishaji wa reli, barabara, maji na anga imeimarika. Tanzania imeondokana na unyonge wa kuibiwa rasilimali zake hasa madini. Umeme, maji na vyanzo vingine vya nishati vimeimarishwa kwa wananchi wa hali zote. Uimara katika maamuzi ya kudhibiti mianya ya rushwa, kumeongezeka makusanyo ya kodi na kuimarisha vyanzo vya mapato. Ni katika ukurasa wa 4 utaipata taarifa hii kwa undani zaidi. Kambi za wagonjwa wa korona 74 kati ya 85 nchini zafungwa, ni katika kurasa wa 8. Uteuzi wakuu wa mikoa wawili na wilaya 9, ukurasa wa 5. Katika gazeti la Uhuru laandika wanawake wachomoza uteuzi mpya ma DC ma RC, mmoja ateuliwa DC asema ni uteuzi wa kushtukiza lakini hatashindwa kutumika. Mwingine katibu tawala Kamanda Andengenye sasa anakuwa mkuu mpya wa mkoa wa Kigoma kumrithi Brigedia Jenerali Maganga. Majaliwa afichua siri Tanzania kufikia uchumi wa kati. Nianze kutazama kurasa za nyuma na nianze na gazeti la Uhuru laandika Simba Yanga washikana koo, Asha Baraka Bumbuli watambiana. Nikilitazama gazeti lenyewe la Jamvi la Habari, Simba yaifuata Mndanda Mtwara kukabidhiwa ubingwa Ruangwa, ukurasa wa 20. Ligi kuu kuendelea viwanja vitano leo. Wema Sepetu afunguka kuhusu kuvaa kigodoro, najijua miguu mizuri sikubarikiwa, habari katika ukurasa wa 23. Toto Africa yaomba huruma TFF TPLB. Mayai viongozi wa Yanga wekeni wazi suala la Morrison. Lenyewe gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa nyuma laandika Simba Yanga hakuna kulala na Mungu aipigia hesabu Saliboko, ukurasa wa 22. Gazeti la Habari Leo laandika Yanga yaifuata biashara, kivumbi kutoshuka daraja. Nilitazame gazeti sasa la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa nyuma, michezo na burudani. Mechi chungu Yanga ligi kuu bara ilianza katika mechi ya ufunguzi dhidi ya Ruvu Shooting, sare ziliwandama huku Zaela akichelewa. Simba yafuata heshima kusini. Gazeti la Mwananchi laandika vita imehamia sehemu mbili, kuogelea wafuta mashindano yote, Morrison atua kikosini aondolewa safarini. Gazeti la Mwana Sport, gazeti la michezo kabisa hili, ukurasa wake wa mbele, hao Simba hadi raha, Kagere wao waweka rekodi, Morrison alikoroga tena Yanga, Molinga apewa masharti mazito Kariakoo Derby. Leo Jumamosi, Man U akicheza na Bournemouth saa 11 jioni, Premier League hiyo. Ukurasa wa nyuma laandika 50 faster Auba avuruga anga za Aguero na Suarez. Mimi niseme asante sana kwa wewe mtazamaji wa Huwa TV ambao endelea kutufuatilia kwa ukaribu wa hali ya juu. Usisahau tu kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Jina langu naitwa Steven Tumo, Mwamba wa Kusini, nikutakie na uwe na siku njema.